Ambayo tulikuwa tumeanza pale mwanzo, na nikamuomba mchungaji kwamba ikiwezekana tutaweza kuendelea, na nafikiri kwa hekima yake ameona imewezekana. Tumshukuru mchungaji wetu jamani. Asante. Kwa hivyo tulizungumzia the joy of the Lord na tukasema kwamba ndio nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The joy of the Lord is our strength. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasahau mambo mengi sana. Unaweza ukafinywa sana wakati mwingine na maisha na ukasahau kwamba you have some strength somewhere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes when you go through pressure and pain na machungu na changamoto nzito na mapigo, inawezekana usahau kwamba the Lord is your strength. And anytime, wakati wowote unasahau hilo, the devil wins. Bwana Yesu asifiwe. It is very dangerous for a believer to forget that the Lord is his strength. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo I'm just here, niko tu hapa kusisitiza kwamba God is your strength. Na furaha ya Mungu ndio itakufanya ufaulu. Kwa maneno mengine, kukosa furaha ya Mungu ni kushindwa. Haleluya.
Amen.
Whenever you lose the joy of the Lord, you fail. Bwana Yesu asifiwe. Whenever you lose the joy of the Lord, you do what? You fail. You fail. Haleluya.
Amen.
Tunasema hivyo kwa sababu maisha tunayoishi hayana furaha sana. Ha? Kuna mambo mengi ambayo tumeshindwa kufanya kama binadamu. Kuna mipango mingi ambayo haijafanyika, si ndio?
Yes.
Kuna vitu vingi ambavyo tunataka na hatujavipata. Kuna njia nyingi ambazo tumeomba Mungu kwa muda na hazijaenda vile tunatarajia. Kwa hivyo tukikosa kutazamia furaha ya Mungu, mara nyingi tutaona kwamba maisha yamefika mwisho, na mara nyingi tutaona kwamba hakuna hata haja ya kuishi na hakuna hata haja ya kumtumikia Mungu.
Yes.
And that's why God puts it. Najua Mungu anawasiliana nasi mara nyingi katika njia ambazo zinahitaji Roho Mtakatifu ili kuelewa ni nini haswa Mungu anajaribu kusema. Kwa sababu ukiona tu hiyo verse, the joy of the Lord is my strength, ukiangalia tu hivyo kikawaida utakosa kuelewa kile Mungu anakuambia, na mara nyingi utapata ugumu katika maisha yako kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema kwamba ukikosa furaha ya Mungu unakosa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ameweka baraka zake na zetu katika furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka zetu ziko katika kufurahia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba siri za Mungu ni za wale ambao, the secrets of the Lord are to those who